Lakini ujue matendo yake makuu, ujue matendo yake makubwa, ujue matendo yake ya ajabu, ujue matendo yake yanayobadilisha. Haleluya, amen. Verse 3 inasemaje? Verse 3, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimefanya nini? Zimestirika. Nani huyo? Kristo. Ndani ya huyo Kristo. Yaani ukijua siri ya Mungu unajua maarifa. Kuna watu hawana maarifa leo, kwa sababu hawana maarifa, akiumwa kidogo kwa mganga, maana hana maarifa ya Mungu, hana siri ya Mungu kwa sababu hajamjua nani? Kristo. Lakini ukimjua Kristo, ukipitia katika shida, utajua shida hii imekuja ili kuimarishe, shida hii imekuja ili kuinue, shida hii imekuja ili kutengeneze, shida hii imekuja ili kupeleke katika kiwango kingine. Haleluya! Uone mtihani unakuja alafu ukakimbia, kaanza kujifanya mimi ni mgonjwa. Unafikiri utapata matokeo mazuri na uende katika darasa linalofuatilia? No. Ukihepa mtihani, umeanguka mtihani na maisha umeanguka. Kuna wale walikuwa watainiwa, wanaitwa watainiwa, walikuwa wakifanya form 4, walifanya mwaka jana. Matokeo yametoka ama hayajatoka? Yametoka, si ndio? Vile walivyovifanya ndio vile wanavyoviona. Ndio nauliza, yametoka? Bado. Oh, mlikuwa mnataka kunidanganya ama kunichanganya? Onekana mna akili sana. Mungu hawezi kubali niaibike mimi. Wale walifanya, walitainiwa darasa la 8 mwaka jana ama mwaka uliopita, wanajua vile walivyovifanya, maana vinaonekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huwezi kuepuka, maana siri ya Mungu unaijua. Amen. Galatians and Romans are Paul's most complete explanation of his teachings. The major theme of both books is righteousness by faith. Righteousness by faith. Ndio maana hii righteousness ama kuhesabiwa haki kwa imani. Tunakuangalia hapa katika kitabu cha Warumi. Angalia Warumi. Warumi mlango wa kwanza, fungu ni la 16 alafu 17 nimalizie hapo. Inasemaje? Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa hivyo kuna wale ambao waamini hawana wokovu. Kwa hivyo Injili ni uwezo wa Mungu uletao nguvu kwa kila aaminie. Uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Lakini fungu la 17 inasema hivi, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa. Haki ya Mungu, righteous of God, haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Ukihesabiwa kuwa mwenye haki wa Mungu, utaishi kwa imani ambayo inatokana na Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Ukimwamini Kristo utahesabiwa haki, na ukishahesabiwa haki utaishi kwa imani inayopatikana ndani ya Kristo. Mungu wa amani awabariki sana.